Mwana wa Mungu, usikubali kulala bila kuomba. Usiruhusu mwili wako upumzike bila kuomba. Ni kweli mwili ni dhaifu. Ni kweli mwili unaonesha kuchoka. Ni kweli mwili unakataa kabisa kuomba. Lakini maombi kwako ni silaha. Maombi kwako ni ulinzi. Tazama, huna nguvu nyingine zaidi ya Mungu. Huna msaada mwingine zaidi ya Mungu. Unapoomba, unakuwa umejihakikishia ulinzi katika ulimwengu wa roho. Maombi yako ni moto. Maombi yako yanaharibu kazi za giza. Maombi yako yanaweza kuzuia mambo mengi mabaya yasikupate. Mathayo 26:41. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Wagalatia 5:16 anatushauri, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Mungu anataka upingane na mwili huo unaokataa maombi, mwili huo unaokataa ibada, mwili huo ambao ukianza kuomba unasikia kuchoka, ukianza kusoma neno unasikia kama nguvu zinaisha na usingizi unakuja. Mungu anataka upingane na hayo. Unapoweza kuyashinda hayo, yeye anakuongezea nguvu, yeye anakusaidia, yeye anakuwezesha. Waefeso 5:14 anasema hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atawaangaza. Mstari wa 16 anasema, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni zama za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni leo uamke na kuomba. Mapenzi ya Bwana ni leo mshinde shetani anayekuzuia kuomba, anayekupa uzito, anayekupa hofu, anayekupa woga. Leo mwambie nakukataa, ninakushinda wewe adui, katika jina kuu la Yesu Kristo. Twende sasa mbele za Bwana kwa maombi. Inua imani yako sasa. Inua imani yako mahali popote unaposikia maombi haya. Huenda moyo wako ulikuwa na uzito, huenda mawazo yako yalikuwa ni mengi, lakini yaondoe hayo yote. Nenda kamwambie Mungu akusamee. Omba msamaha mbele za Mungu. Ukiwa unaweza kupiga magoti, piga. Ukiwa unaweza kushuka na kunyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea. Mwambie Mungu, naomba unisamee, nimekukosa katika mengi, ninaomba unitakase. Nikisema kwamba mimi sina dhambi nitakuwa najidanganya. Ninaomba msamaha. Huenda nimekosa kwa kujua ama kwa kutokujua, huenda nimeshiriki ubaya, huenda nimeshiriki unajisi kwa namna yoyote ile. Baba, nashuka, ninaomba unitakase, nitakase kwa ile kweli yako, katika jina kuu la Yesu Kristo. Anza kumshukuru Mungu sasa kwa yale yote aliyokutendea tangu asubuhi hata sasa. Mshukuru Mungu hata kama umepitia magumu, yapo ya kuchosha, yapo ya kukatisha tamaa umeyapitia, usihangaike juu ya hayo, shukuru tu mbele za Bwana. Biblia inasema kwamba inatupasa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Amini kwamba ni mapenzi ya Mungu yalikuwa siku ya leo. Mshukuru Mungu, shukuru, shukuru kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante, umeniepusha na ajali, umeniepusha na mikosi, umenitetea, umenilinda, umesaidia familia yangu, umesaidia ndoa yangu au nyumba yangu na chochote kile. Mshukuru Bwana, shukuru, shukuru kwa kinywa chako. Mshukuru sasa, mshukuru sasa, mshukuru sasa, mshukuru sasa. Utaona nguvu za Bwana zinashuka juu yako. Utaona wepesi wa kuomba umeanza. Hata kama maneno hayatoki vizuri, jilazimishe, maana katika kuomba Mungu anakutia nguvu, Mungu anakusaidia, Mungu anataka ushinde hiyo hali ya uzito. Kataa uzito wa kila namna. Twende tukavunje roho za uzito. Ewe roho ya shetani unayeleta uzito, unayepingana na Mungu, unayepingana na kazi ya Mungu, tunakukataa leo ndani ya mwili huu na kukataa. Toka kwa jina la Yesu. Achia mwili huo, achia kinywa hichi, toka, achia kinywa, toka, achia kinywa, toka, achia viungo, toka kwa jina la Yesu. Tunakataa uzito ndani ya nyumba, tunakataa uzito usiku wa leo. Roho za uzito tunazikataa katika jina la Yesu. Nenda kashughulikia mkuu wa anga. Simamia kitabu kile cha Zaburi sura ya 91 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Tunaenda kila kinyume nao wakuu wa anga wanaoleta uzito ndani ya nyumba hiyo, wanaoleta uzito ndani ya mwili wako. Nakataa kwenye chumba hicho roho za uzito, toka, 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 toka uzito kwa jina la Yesu. Vunja uzito huo, utaona nguvu ya Bwana inashuka. Shughulikia mkuu wa anga huyo anayesimamia anga. Kila mahali kuna mkuu wa anga anayesimamia watu wasiombe, anayesimamia watu wasibarikiwe, watu wasiinuliwe, ili waote ndoto mbaya, wapate hofu, wapate woga. Tunakataa au wakuu wa anga wote, ninawashughulikia katika jina la Yesu.
Toka, achia, ondoka we mkuu wa anga. Mipango yenu yote, vikao vyenu mnavyovifanya kwa siri, tunaviharibu, tunaviharibu, maana silaha zetu ni katika Bwana. Tunawavunja, tunaharibu kila kazi zenu, tunaharibu kila mashtaka yenu, tunaharibu kila mipango ya giza inayofanywa kwa siri. Kila kazi zenu zote ziharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila roho za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Nenda karibu kila ndoto mbaya wanazokutupia, wanazotupa juu ya familia yako. Nakataa ndoto za uchawi, ndoto za uganga, ndoto za kipepo, ndoto za kulishwa manyama ya giza, ndoto za kuota kama uko shule ya msingi, kurudishwa nyuma. Nakataa ndoto hizo, kulishwa nyama za uchawi, kurudishwa kijijini, kupelekwa mahali usipojua, ndoto za uasherati na uzinzi wakati wa usiku, majini mahaba, toka haribiwa, toka haribiwa. Ninawakataa usiku wa leo. Mwachie mtu huyu, hamtamgusa, hamtamgusa, hamtamgusa. Hayo maumivu yanayokutupia usiku, maumivu ya vichomi, maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa, maumivu ya miguu, maumivu ya magonjwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila kazi za giza ziharibiwe ndani yako, ndani ya nyumba hiyo. Tunatuma malaika sasa, ita uwepo malaika, alika malaika kwenye vyumba vyote vya watoto wako, vya familia yako, hata kama ndugu zako wengine wako mbali, peleka malaika huko. Hao malaika Mungu ametupa ili watutumikie. Waambie malaika hao, waambie, waambie, ambie, ambie malaika hao, ambia nini unataka, ambia ulinzi gani unataka. Tunawaagiza ninyi malaika, achieni ulinzi mahali hapa, linda malango yote, linda biashara, linda kazi, linda mipango, linda mipenyo kwa jina la Yesu Kristo. Omba nuru ya Bwana iangaze katika maisha yako, iangaze katika mipango yako. Atamia vyote, mipango ya kesho anza kuiatamia sasa, anza kuiatamia sasa. Ulikuwa na mipango yako, una malengo yako, nenda kayatamie, adui asiyavuruge wakati wa usiku. Ndio shetani anaharibugi mipango, anaiharibu siku yako wakati wa usiku. Anza kuiumba siku yako njema, iumbe usiku wa leo, tengeneza siku ya kesho, ibariki, itamkie baraka, iambie imebarikiwa, iambie imebarikiwa siku yako, itamkie baraka, itamkie neema. Nasema ukafanyikiwe katika mipango yako yote, ukainuliwe katika njia zako zote, ukainuliwe katika kazi zako zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo tunaagiza nguvu ya Bwana iwe pamoja na kila walio karibu yetu. Waombee sasa wale ambao ni karibu yako, wale ambao ni ndugu zako, wale ambao ni jamaa zako, nenda kawatamie, nenda kawaombee, ombea, ombea, ombea. Kama kuna mchungaji wako, kuna viongozi wako wa kiroho, ndugu zako, wazazi wako, watu wako wanaopitia magumu, nenda kawaombee, ombea, ombea, ombea usiku wa leo, ombea sawa na Roho anavyokuongoza. Maombi mengine utaona Roho Mtakatifu anakuongoza, endelea kuombea, ombea, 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 jitie nguvu, jitie nguvu, ombea, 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 ombea. Unaweza kusimama na kutembea tembea, anza kuomba sasa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tamka baraka juu yao, watamkie neema, watamkie ulinzi, watamkie nguvu, watamkie uponyaji. Wanaoumwa wapokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa vaa silaha zote za Bwana, vaa silaha zote za Bwana, twende tukashughulikie hizo kazi za giza zinazosimama kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na makusudio ambayo Mungu amekusudia juu yetu. Nenda karibu pande zote, shughulikia, zunguka hiyo nyumba, zunguka hicho kitanda, haribu kila mahali unapopitia, kwenye kuta zote, nenda kashughulikie kwenye malango yote. Tunashughulikia sasa, tunashughulikia sasa. Piga, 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 tuma moto, tuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto. Toka haribiwa, ewe shetani, ninakukataa, ninakukataa. Kila mipango yako haitafanyikiwa, haitafanyikiwa. Kila walozi na wachawi, kila mnachokituma hakitafanyikiwa. Ninawasimamisha, ninawakausha. Kama mnapita njia hii, mukamatwe. Hao wanyama mnaotumia, hao ndege mnaotumia wanaolia usiku, wakamatwe, waungue kwa jina la Yesu. Hao wanyama wote, chochote mnachokitumia kiharibiwe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho za mauti, mipango ya giza iharibiwe kwa jina la Yesu. Tunavunja, tunavunja, tunaharibu, tunaharibu kila roho za giza ziharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana iwe juu yako, mkono wa Bwana ukuangazie kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa unasikia bado kuendelea kuomba, endelea.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu ya Bwana imeshuka. Roho Mtakatifu yuko juu yako, mafuta ya kimungu yako pamoja na wewe. Nguvu ya Bwana iko juu yako. Pokea ulinzi wa Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea Roho Mtakatifu, pokea kibali kipya, pokea nuru mpya, pokea wepesi kwa jina la Yesu. Roho ya hofu na uoga na ikataa juu yako. Kila mpango wa giza, uwe wa mchana wa usiku, hautafanyikiwa juu yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninakuombea neema ya Bwana ikufunyike, ulinzi wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza kuendelea kumshukuru Mungu na kutamka yale ambayo unaona Roho Mtakatifu anakuongoza kuendelea kuyaombea. Ombea, ombea, ombea. Ukisikia bubujiko, endelea na bubujiko hilo, endelea na bubujiko hilo. Naamini Mungu atakuhudumia zaidi na utaona badiliko kubwa, utaona muujiza mkubwa, utaona Mungu anakujibu haja za moyo wako kwa namna ya ajabu. Utapokea majibu kwa namna ya ajabu, utapigiwa simu ambazo haukutegemea kwa sababu neema ya Bwana iko juu yako. Umeikomboa siku, umeukomboa usiku, na mkono wa Bwana uko pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza kuachilia sadaka yako ya kukamilisha ibada, maana hii ni ibada kamili ndani ya nyumba yako, ni ibada kamili. Unaposhiriki kwa sadaka yako unakuwa umeikamilisha ibada yako. Kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako, na kama uko kwenye nchi ambayo pengine namna ya kutuma inakuwa ni ngumu, unaweza ukaniambia, mtumishi wa Mungu, nahitaji kumtolea Mungu sadaka, nipo katika nchi fulani, na nitakuelekeza namna gani ya kuweza kufanya. Unaposhiriki sadaka yako unasapoti kazi ya Mungu, maana mpaka ujumbe na maombi yao yanakufikia, kuna gharama ambazo zinatumika kwa ajili ya bando, lakini pia kwa ajili ya kufanikisha vipindi hivi kwa namna ya studio. Unaposhiriki sadaka yako hujatupa, umeweka mbegu na Mungu atakubariki sana sana sana. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Uwe na wakati mzuri na Mungu akubariki.